Na kama njia moja ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga ambayo yanazidi kuathiri taifa la Kenya na ulimwengu kwa jumla, wakazi wa Busia wamehimizwa kutunza miti na misitu karibu na maeneo wanayoishi.
Serikali vilevile imehimizwa kutekeleza sheria mpya ya mabadiliko ya hali ya anga kama anavyoarifu Jane Cherotich.
Ya kupanda miti na kutoa hamasisho kwa wanafunzi katika eneo bunge la Teso Kusini ambayo iliandaliwa katika chuo kikuu cha Alupe. Msimamizi wa idara ya kutunza misitu eneo la Magharibi, Rose Akombo, ametaja baadhi ya sheria na mikakati ambayo imewekwa na serikali pamoja na washikadau kukabili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kulingana na Akombo, sheria ya mabadiliko ya tabia nchi mwaka 2016 ilinuia kupunguza gesi aina ya kaboni hewani pamoja na washikadau kuhusisha mikakati mbalimbali kutatua suala la mabadiliko hayo.
Climate change ni changamoto kubwa sana kwa hii nchi na kwa dunia mzima, na kama nchi tumekuja pamoja tuone vile tuta changia kuaddress mambo ya climate change. Tumekuja na ile kitu tunaita nationally determined contribution, yani mikakati zile tutaweka kama nchi ili tu address changamoto ya mabadilisho ya hali ya anga.
Aidha, Akombo ameeleza kuwa kupitia juhudi za kukabili mabadiliko ya tabia nchi, taifa litakuwa na uwezo wa kuimarisha kilimo ambacho kwa sasa kinazidi kudorora kutokana na athari hizo.
Tukiwa na maji ya kutosha tunaweza tumia kufanya irrigation na to increase our food security. Kama Kenya Forest Service pia tuko na kwa misitu yetu tunafanya what we call plantation establishment and livelihood scheme. Hiyo njia inatusaidia kuhakikisha ya kwamba communities wale tunafanya kazi nao wanaweza kulima msituni na wapate chakula ya kutosha.
Afisa wa wakfu wa Dedan Kimathi, Linet Nyandia, aliunga mkono kauli hiyo.
Climate change is a big deal because it affects agriculture, which is the backbone of the whole world. It is important that we address it immediately because we needed to take action decades ago. So kupanda miti is just one of the few ways tunaweza address na mitigate climate change.
Lengo letu ni kupanda miti mingi ambapo ni 1 million, na kwanza hizi tumepanda wa leo tumesitishia hapo mpaka ile siku mvua itakuja.
Makamu Chansela wa Chuo Kikuu cha Alupe, Profesa Fabian Esamai, amepongeza hatua ya washikadau kupanda miti mara kwa mara katika chuo hicho.
Carbon dioxide we breathe out needs to be absorbed by something, and the trees that absorb this carbon dioxide. What we think in the future is that we shall develop cafes where students come and sit on trees here. Then we put internet, and so that students just can learn and read from any place in the campus.
Ni jukumu la wakazi wa Busia na Wakenya kwa jumla kuhakikisha kwamba wanatunza mazingira ili kukabiliana na athari zinazosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.